Shemegi. Shemegi. Aya. Huyu. Mungu wangu. Ah, shemegi usinitanie bwana. Huyu Mwarabu ameenda wapi? Shilingi 200 zimeniponza. Mungu wangu. Shemegi amka. Shemegi na usinitanie na shemegi akia Mungu tena shemegi bwana hapa atanifanya nini? Umeongea? Ah, salala. Ah. Eh? Nani?
Toka kaka.
Mimi?
Eh. Eh, njoo mara moja.
Ah. Eh, naja.
Kwani kuna tatizo kaka?
Ah ah ah.
Njoo basi.
Ulikuwa nije?
Kaka.
Kaka.
Ndugu yangu umenitia wasiwasi, nagonga nagonga hivi wewe haufungui au itiki.
Ah, sasa unajua tena mambo usafi usafi.
Kitanda chako mimi nishakimaliza, kiko tayari. Kwa hiyo ni wewe tu uende ukaseme kiko sawa, uchukue kitanda ndugu yangu.
Ah, oh.
Eh,
Kwamba kitanda kiko sawa.
kila kitu kiko tayari.
Na ndio maana wanapenda kupatia kazi, maana uko haraka haraka.
Ah,
Eh.
okay. Halo. Sawa, naja sasa hivi. Okay, basi wewe nenda, baadaye uje utanipata hapo. Okay. Haya sawa. Haya kaka.
Kaka napatia bwana. Eh, unajua kaka.
Haya, asante. Asante.
Eh.
Mimi nahisi tungetangulia.
Eh.
Naona dera kama la mke wangu hapa.
Ah, kaka si unajua tena mambo ya sare.
Eh.
Sare sare.
Mambo ya kusahau madera hapo, ungekuwa una shemegi na hii kazi yako ungekuwa mwanangu ushapata msala.
Ni faida kwa mwenye nyumba. Eh. We.
Kitanda ulichoniambia nikutengezee kiko tayari. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe tu uweze kunikamilishia mambo yangu, alafu uchukue kitanda chako.
Kakangu, ulikuwa unaongea na mimi si? We.
Uko sawa kweli bro?
Ah, ya, niko sawa kaka. Niko sawa sana sana.
Sasa nilikuwa nakwambia kitanda ndio hiki.
Wow. Ndio maana mimi napenda kazi zako. Wewe ni fundi bwana. Ah! Kitanda kimependeza.
Kwa hiyo kilichobaki ni ule muamala tu uweze kukamilisha uchukue kitanda.
Ah, nilikuwa na deni eh?
Eh, imebaki 1000 kaka.
Ah, 1000. Hata usijali. Usijali, mimi kitu ambacho naweza kushauri, narudi pale mjengoni kidogo, sijua nilikuwa nafanya fanya usafi. Alafu hiki kitanda kipya. Alafu na vumbi, ah, kaka taribika kaka. Sasa mi naona nikija kuchukua nikupatie kabisa pesa yako.
Ah, ni sawa lakini kesho isipite kaka, kwa sababu kesho nataka kuendeleza kazi.
Hii inapitaje kesho? Sasa hivi kama ambulensi. Wi wi.
Haya, sawa kaka, haina tatizo basi.
Uko sawa lakini?
Wewe ndo nikuulize uko sawa?
Mimi niko sawa.
Hivi kaka, utaendelea kukaa hapa nje mpaka saa ngapi? Saa hii saa 8 haujalala, chakula nimekuwekea haujakula. Ah?
Hivi dadangu, mimi nalalaje? Napata wapi nafasi ya kupata usingizi ikiwa mpenzi wangu hayuko? Sijui yuko wapi, sijui kipi kimemsibu. Kitanda kikubwa sana kile, nakiona kama ulimwengu mzima. Afadhali ningekuwa najua mke wangu ameenda mahali, baada ya siku mbili siku tatu yarudi, lakini sina ufahamu wowote, sijui chochote mimi.
Kaka, najua ni jinsi gani ambavyo unaumia. Hata mimi nimemzoea wifi yangu sana, hata mimi inaniuma kaka. Ah? Unafikiri utapokuwa katika hali hiyo mimi nitaishije humu ndani? Basi ungeenda ukajituliza, tukasubiria kesho, huenda tukampata. Ah?
Karibu.
Hodi hodi hapo.
Karibu kiongozi.
Asalamu alaikum.
Kwa salama, habari za sasa?
Alhamdulillah, habari zenu? Marhaba. Mbona saa hizi bado mko nje siku?
Kwa kweli imekuwa vyema wewe kufika hapa.
Naam.
Kuna masaibu yametupata. Mke wangu ameondoka hapa tokea asubuhi na hatuna taarifa yoyote popote alipo. Nimepiga simu kwa marafiki zake, kwa jamaa zake, lakini bado hatujapata taarifa yoyote.
Na hakuaga kuwa yuenda mahali fulani?
Kwa kweli nilipoondoka asubuhi nikienda kwenye mihangaiko yangu, nilimuuliza kama atakuwa na safari yoyote, lakini hakuniambia kama atakuwa na safari.
Ndio.
Kwa hiyo
Sawa, pole. Kwa vile sasa ni usiku, tusubiri mpaka kesho asubuhi, tutajua njia gani tutafuata. Pengine kwa polisi, pengine ameenda kwa rafiki zake ama hospitali, hatujui. Kwa hivyo saa hii afadhali ulale mpaka asubuhi, alafu ndipo tutajua kuwa vipi.
ni sawa, mimi ikifika asubuhi basi tajitahidi kadri ninavyoweza kumtafuta. Nikishindwa kabisa nitafika kwako ili niweze kupata usaidizi wa kiserikali.
No. Inshallah, sawa. Tuombe Mungu.
Haya, asante sana.
Inshallah. Haya, siku mwema, lakini ndeni mkalala.
Okay.
Oya. We.
We mtifu.
We mtu mfupi.
We mtifu.
We nakwambia toka huku nje, usiniambie mtiifu. Ala.
Unataka nini saizi hapa kwangu?
We njoo huku bwana. Mimi nataka pesa yangu. Wewe unajua nimefuata nini?
We kama ni pesa nitakupa, njoo mchana. Sasa usiku watu wamelala bana.
Umelala?
Unauliza jibu.
Hebu njoo huku, samahani sana, njoo huku nje bwana. Usinikosee heshima.
Huyu ana nini huyu? Una nini wewe?
Mimi nimekuja hapa, unajua kile ambacho mimi nimekifuata. Si ndio?
Sikiza mtifu, kama ni pesa yako nitakupa mchana, sio sahi. Mimi sitoi pesa hapa kwangu. Sikiza,
Wewe.
nakuomba utoke, usiniharibie usiku bana, mimi nalala.
Wewe
Toka bana.
nilipokupatia pesa yangu ilikuwa mchana?
Oho. Kwa hiyo unataka kidogo, yani nikuonyeshe kama pia mimi nilivuta kamba alafu nikanywa pombe, si ndio?
Ilikuwa mchana. Mimi nakwambia, mimi nataka pesa yangu.
Naomba utoke, hautopata pesa saa hizi. Toka,
Ah!
hebu toka bana, twende huku bana.
Oh. Nataka pesa yangu bwana.
Oh, wataka kuitia polisi sio?
Polisi?
Manake hapo ndani na msichana ambaye polisi,
Kuna polisi hapa?
na hiyo pombe si pombe halali.
Kuna polisi hapa?
Nimuite ngoje.
Ah, samahani bwana, njoo. Unajua watu tumeingia si ustaarabu.
Basi nenda nenda, tuongee asubuhi,
No. Sasa pesa yangu utanipatia lini?
kesho asubuhi saa 4.
Saa 4. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa hii usiku tena saa 9 usiku waje hapa, ama nimshtue maana amelala.
Usiku. Eh? Ah, basi.
Poa.
Sawa basi, nenda.
Sawa bwana. Kesho.
Ah, wewe rafiki yako, sawa eh?
Sawa sawa ndugu yangu.
Tifu.
Haya haya, poa, salimie.
Eh.
Poa poa, kesho.
Lakini simwambii kwamba umelewa eh?
Eh?
Mwambie umelewa.
Oh, haya nimeshiba sijalewa.
Ah, sawa sawa.
Poa poa bwana. Salimie sana huko.
Ah, sawa sawa.
Poa poa kaka.